Hivi wewe ni mzazi wa aina gani wewe? Yaani mtoto alitoka hapa toka jana mpaka sasa ni saa 5 hajarudi na uko sawa tu.
Hivi unajua kwamba unafuga chatu ndani ya nyumba?
Sema mzee wangu, tatizo lako nishalijua, ila si uliamua mwenyewe kufuga chatu kwenye banda la vifaranga?
Mama. Mama.
Nini? Unasemaje? Ungeshika jembe ukaenda shambani kwenda babako. Mama ni hujui mamako wewe? Wewe hujui mamako? Aya, niondokee, usiniletee nuksi, niondokee, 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 niondokee. Ondoka. Ah ah.
Lizi, ninaenda kucheza mpira.
Nenda, hata usiporudi hakuna shida, nenda tu. Habari yako mama?
Kumbe niwe Mariamu. Sikutarajia kama pia wewe ungekuwa na sura mbili.
Una maana gani?
Mariamu, heri adui wa nje kuliko adui wa ndani.
Hivi atakuwa na maana gani? Hivi umemwelewa kweli huyu Maka?
Kusema ukweli sijamuelewa.
Lizi, hebu leta huo ungo, hebu wa mboga tuje tudondoe jamani. Kunakuwa jioni saa hii, tupike na mapema mama, babako akija akute chakula. Haya mwanangu, jihimize.
Hivi mama, mbona ni kama wamuonea sana kaka Brian?
Mwanangu. Hivi wewe venye yeye anapendwa na babako? Mtoto anapendwa. Ah, akifanya mchezo nampoteza.
Wampoteza?
Ndiyo nampoteza. Nini? Tena unyamaze domo lako nisilisikia hata kwa mtu. Ufunga hivyo unyamaze yani namaanisha.
Wenyewe hapa. Habari ya kushinda.
Salama.
Mmeshindaje?
Salama, sijui nyinyi huko.
Ah, tuko salama. Naona muendelea kutengeneza mboga. Huyu mzee Debo nimemkuta.
Bado ako shambani bado.
Ako shambani eh?
Labda pitie baadaye.
Oh. Baadaye.
Baadaye.
Haya sawa. Haya. Haya naje baadaye.
Haya.
Akija mwambie nimekuwa hapa.
Sawa sawa.
Haya.
Hivi huyu mzee aje tusikia? Sija akayapeleka huko nje akatapanya huyu mzee huyu kwa udaku udaku huyu. Acha tu.
Lakini mama una mambo ya hatari.
Ah, we acha tu. Ni vile nimesinywa mwanangu.
Umeshindaje?
Salama.
Shikamoo baba.
Marahaba mama.
Baba, nimekuwa na machungwa yako wapi?
Uzuri wako mwanangu, una macho ya kuona machungwa, lakini una upofu wa kuona mwenye machungwa. Hivi ulikuwa unashindwa na nini kunipokea pale? Ama mamako ndivyo anavyokufunza? Ah, niondokee hapa. Lakini Lizzy, hem njoo mwanzo. Huyu Brian ameenda?
Ameenda kucheza mpira.
Ah, machungwa hayo hapo hivi. Mchukue mawili, moja lako, moja la mamako. Mwende mule huko. Na hiyo tabia sitaki. Na kama ni mamako ndo anakufunza hivyo, mwambie sitaki hiyo tabia. Tutakosana bure.
Sasa mzee wangu, nimekuja nilikuwa namtafuta rafiki yangu Brian. Sijui nimemkuta.
Ah, Brian katoka kidogo, nimemtuma dukani.
Kwa hivyo wataka rudi.
Ila atarudi tu, si muda si mrefu.
Sawa, naweza msubiri.
Sasa kwa sababu hata mimi nilikuwa natoka, lakini itabidi tusubiri pamoja ndio nije niwaache nyote hapa hivi.
Sawa, haina shida, nitamsubiri.
Sawa sawa.
Ah, Mark, mguu huu basi ulikuwa ni wako.
Mzee, tatizo lako mimi tayari nalijua. Sema si umeamua mwenyewe kufuga chatu kwenye banda la kuku.
Haya mume wangu, naona nikakuletea chai.
Sawa sawa. Alafu mke wangu, mbona Brian simuoni toka jana? Hivi atakuwa ameenda wapi?
Mtoto wako mwenyewe hata hanisikizi, mimi nakusikiza wewe. Venye wewe ushamzoesha hivyo hivyo unampendelea mtoto wako. Sasa mimi nilikuwa nafanyaje?
Hivi wewe ni mzazi wa aina gani wewe? Yaani mtoto alitoka hapa toka jana mpaka sasa ni saa 5 hajarudi na uko sawa tu.
Sasa mme wangu, wewe mwenyewe si ukija mpaka ulizie Brian yuko wapi? Jana hujaulizia, mimi nikapata kutulia tu. Ningefanyaje? Kwa sababu nikileta tu maneno kidogo tutagombana hapa. Na mimi sikutaka mme wangu.
Na kwa hivyo jana akilala nje mpaka sasa ifika saa 5, wewe hauna wasiwasi wote kabisa?
Sasa mimi nafanyaje?
Tena wewe ni mzazi.
Nafanyaje?
Hebu haraka tuende kwa mzee wa mtaa. Ah, mzee wa mtaa. Ah, afadhali nimekukuta mzee wa mtaa.
Ah, kulikoni?
Ah, akili yangu hata haifanyi kazi. Mwanangu, mwanangu.
Bila hata salamu.
Ah, usijali, hujambo lakini na imani uko salama mwanangu Brian.
Brian ana nini?
Mtoto alitoka toka jana mpaka sasa hii hajarudi. Sasa hii saa 5 hajarudi. Naulizia mamake ndo ananiambia alitoka toka jana akaenda mpira. Hakurudi. Mimi nilitoka shambani nimechoka nikafika kulala.
Huyu ndo mamake Brian.
Basi mamake Brian ndo huyu.
Buzo. Buzo.
Naam baba.
Hebu leta viti bwana.
Sawa baba.
Lakini tutamkuta ama una taarifa zozote labda mzee mtaa?
Tuliza jazba. Tuliza jazba. Tulie.
Shikamoo. Marhaba, marhaba.
Karibuni viti. Baba niko ndani. Sasa.
Sasa mzee wa mtaa, mimi jana nilishinda shambani. Kufika jioni nikamuulizia dadake akaniambia Brian ameenda kucheza mpira. Kwa sababu ya uchovu nimelala, nimeamka asubuhi nikijua tu Brian yupo. Kuulizia hivi tayari saa 5 naulizia Brian yuko wapi, naambiwa toka jana alipotoka kwenda kucheza mpira hajarudi. Mamake ndo ananielezea hivyo. Sasa imenitia hofu sana kwa sababu siku zote hajawahi lala nje mwanangu yule.
Nakuelewa.
Hata ile jana basi ndio siku ya kwanza. Sasa yuko na taarifa zozote mzee wa mtaa?
Sasa mzee, mimi kuna kijana nimemkuta jana hapo chini bondeni. Nimemkuta hapo jana ameanguka hapo, hajifahamu, sijui anaumwa, sijui shida ni nini. Mimi nimechukua jukumu la kumchukua kumleta kwangu ndani hapa kulingana na sheria, nimemweka ndani hapo, nimemhudumia. Sasa sijui kama huyo kijana wenu mwenye mnamuulizia ama siye, lakini kijana mwenye nilimkuta jana yuko ndani hapo na mtamuona sasa kama atakuwa ni kijana wenu au siye, mtaniambia pia.
Basi mwite basi, mwite.
Guzo.
Brian mwanangu. Shida ni nini?
Tulia kwanza mzee.
Ngoja nimuone.
Punguza pressure, kijana wako yuko sawa.
Shida ni nini baba? Uko sawa?
Ndio huyo kijana wako kweli?
Ndio huyu. Keti hapa, keti hapa. Keti hapa. Tatizo lilitokea wapi lakini?
Kijana uko sawa?
Niko sawa.
Uko sawa kabisa. Mzee Debwa. Njoo kiasi mzee.
Wewe si kidume. Mpira. Kiko wapi? Na ndo mwanzo hivi. Bado tena.
Sasa mzee. Mimi kuna jambo linanishangaza. Hivi kuna ugomvi kati ya wewe na bibi yako? Maana naona mambo yapo sawa.
Kwa hilo wacha nitarudi tulizungumzie. Lakini kwa sasa hata akili yangu haifanyi kazi. Wacha tu nichukue mtoto niende kwa nyumba.
Lakini nifanyie kazi.
Nitarudi. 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 Sasa mzee wa mtaa, turuhusu tuondoke.
Ni sawa?
Sawa. Bye baba. Haya, inuka twende nyumbani. Kwani mkono unauma ama? Pole pole sana.
Unauza ndizi? Ama unapeana?
Ndizi zipo ndio anauza la.
Saidia, nataka hii ndizi imeiva vizuri.
Zipo hizo chagua chagua unataka.
Sawa sawa.
Nzuri kabisa hii.
Tamu.
Nzuri tamu.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Lakini wewe ni msiri.
Au sijali, niambie.
Mzee Kirobo.
Naam, Madebo.
Habari yako?
Salama vipi?
Salama sana.
Tosha, oe, tosha. Huyu ndio nilikuwa namhitaji.
Unahitaji nini sasa?
Vipi bwana?
Salama.
Silolijua basi ni usiku wa giza.
Kwa nani?
Wewe nikuulize. Yule mwanamke pale kwako ni bibi yako ama ni mtu umemweka tu?
Mwanamke ama? Si ni bibi yangu, Mama Kelisi.
Ana maneno makali aliyaongea.
Awesha kuzoea maneno makali gani?
Mshanizoea. Basi aishi. Ngoja nikukute.
Alisemaje? Alisemaje?
Ungeniuliza.
Ah, sawa basi Aisha rafiki yangu alisemaje?
Hivi unajua kwamba unafuga chatu ndani ya nyumba?
Una maana gani Kirobo?
Sasa lakini ni siri. Ni siri.
Niambie.
Si story nzuri ujue. Uona mtoto wa kiume
Yule Brian
anaitwa Brian. Yule mtoto pamoja na wewe atawaangamiza yule mwanamke.
Una maana gani Kirobo? Bibi yangu mimi?
Sijui kama bibi yako. Nilimsikia akiongea mimi. Mimi mwenyewe. Haja Kwambia amefika kwako mimi. Hajakwambia?
Hajaniambia baba.
Sasa habari ndio hiyo. Wasikiaje? Sasa kama mimi nilisikia uzito na wewe
Yaani watu wanajifanya kupendana pendana hapa, kumbe wana njama zao. Tanitambua leo. Mimi siwezi isha na makunguru hapa. Kwendeni huko. Haya, kweli hizo takataka zenu hizo.
Mume wangu.
Nendeni.
Mume wangu, samehe.